Mdau mkubwa kabisa wa michezo ni kukaribisha kupitia YouTube channel yetu, endelea kuwa na sisi. Kama huja subscribe ni kuombe kusubscribe ili endelee kusupport pia, lakini kama umesha subscribe niseme shukrani sana, tuendelee kuwa pamoja. First touch ya Jackson Silo, Yanga 2 Alliance 0. Hii ni VPL, inamaanisha Vodacom Premier League. Alliance walikuwa na nidhamu nzuri sana ya ukabaji. Ukijaribu kutazama kwa kipindi chote, Yanga walikuwa wakishambulia zaidi ya Alliance. Kipa Andrew, mmoja kati ya kiwango bora sana kutoka kwake. Jana amekuwa msaada mkubwa sana kwa Alliance. Amefanya saves nyingi sana ambazo zingekuwa magoli bila yeye. Alishakwamishwa tu na safu yake ya ulinzi iliyokuwa bora zaidi kipindi cha kwanza, lakini sio kipindi cha pili. Zoni ya ulinzi kwa Alliance katika hili lazima usifu ubora wa wachezaji kama Goodlove Mdumule na Joseph Majaji. Wanasimama na mtu. Morrison na Tariki walipata shida sana kuivunja ngome ya Alliance kutokana na umakini wa safu ya ulinzi wa Alliance. Ingawa kuingia kwa Ditram Nchimbi kulibadili hali nzima ya mchezo. Bernard Morrison, Tarik, combination ama muunganiko wao siku ya jana ulikuwa na hatari sana. Attempts zao walizozifanya ni nyingi ingawa hazikuzaa magoli. Wamekuwa watengenezaji wazuri sana wa nafasi lakini sio wafungaji. Eriki Kabamba, moja kati ya washambuliaji wazuri sana. Anatembea na move ya mpira uwanjani, utamuona kushoto, utamuona kulia na hata katikati pia. Ni hasla, bado hajawa mlengaji sahihi kwenye goli, yani on target. Amepiga mipira mingi ambayo imekuwa ikienda nje. Ni mchezaji mzuri sana kama atatulia na kulitazama goli kwa usahihi zaidi. Kocha Luis siku ya jana alishifti na kubadili kimbinu. Utulivu wa Faisal kucheza kama mlinzi wa kati umekuwa bora sana, akipiga shots ball na penetrations passes ambazo zimetengeneza impact kubwa sana. Jafari pamoja na Lamine Moro nao hawakuwa bure jana, hawakukaa bure, walifanikiwa kwa kiasi kikubwa kutuliza pressure ya mchezo. Deus Cosmas mchezesha timu mzuri sana, lakini anakosa pumzi ama ubunifu wa kukimbia na mipira. Alikuwa akisumbuliwa sana, lakini pia akiwasumbua kwa kiwango kikubwa sana viungo wa Yanga. Ditram Nchimbi sasa game changer, kuingia kwake kulibadili atmosphere nzima ya mchezo. Hata pressing ya Yanga ilikuwa kubwa sana tofauti na kipindi cha kwanza. Lazima usifu pia ubora wake jana, akifunga magoli yote mawili na kuisaidia Yanga kupata alama tatu walizokuwa wakizisaka kwa muda mrefu sana baada ya sare 4 mfululizo. Mwisho siku ya jana wakabahatika na kufanikiwa kucheza mpira mzuri, lakini mwisho wa siku kuweza kushinda kwa magoli mawili mbele ya vijana kutoka Mahina Mwanza Alliance FC. Lakini mchezo unaofuata tukumbuke, siku ya Jumanne Yanga wanacheza na Mbao FC na yenyewe ni kutoka jijini Mwanza, huku ikiwa mwishoni mwishoni kabisa, ikiwa kwenye hatihati ya kuweza kushuka daraja. Kwako wewe, unadhani michezo hii miwili ni kipimo tosha cha Yanga kuelekea katika dabi ya Kariakoo ya tarehe 4, wao wakiwa wako nyumbani? Ni kipimo tosha cha michezo hii. Tukiangalia klabu ya Simba yenyewe ina michezo ambayo ukiangalia ni tight kidogo. Wana KMC, ukiangalia pia wana Azam FC, moja kati ya michezo mizito sana katika hali ya kawaida ukitizama. Ina maana Yanga mechi inazopitia ina maana itakuwa ni ina morali kubwa sana kuelekea dabi ya tarehe 8. Au wewe maoni yako yakoje kupitia mechi hizi hapa hivi? Usisahau kusubscribe, kulike na comment pia video zetu. Tunahakikisha tunakupatia kile unachostahili ndani ya muda muafaka.